Washukuru wazee hapa, nasema asante kupata na nafasi hii ili Mungu atusaidie kwa wakati huu kumpelekea sifa zake. Taomba tu kidogo tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa fursa hii Bwana. Naomba ya muhimu uyatokeze wewe. Naomba mafikra yangu ipotee. Tumia tu ubongo wangu na akili zangu kwa neno lako ili lizae katika maisha yetu. Alafu naomba Roho Mtakatifu tuwezeshe, na ninaomba neema izihirishwe pia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba. Mathayo 24 na ule mstari wa 32. Mathayo 24:32.
Tusome. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Amen.
Amen. Ukiona ya maneno vile imeandikwa hapa kwa Biblia, sio hoja, haiombe mtu akipenda. Ninapoona hapa ninaona kama kuna shughuli, oda imetolewa, mtu ajifunze, na somo limetolewa hapa, atajifunza kwa mtini, alafu matawi yake ikichipuka na majani yake yanachanua, uanze kujua kwamba wakati wa mavuno umekaribia. Na mimi nitasimama tu kwa mistari miwili tu. Nimeona ipo shurti, nimeona kuna mti, kuna majani, kuna matawi, alafu kuna tuelewe kwamba mavuno yanakaribia. Mtini ni mti na matunda yake inaitwa tini. Alafu tukisema kwa mtini jifunzeni, tunataka kujifunza kwa Israeli. Yaani Israeli mwenyewe ndio mtini tutajifunza kwa yeye kama kanisa. Na huyu Israeli kama ameambiwa kwamba ajifunze kwa mtini, ina maana kwamba Mungu anataka aone kwa vile mtini unavyoota na vile unavyotoa tini zake na vile mavuno inavyokaribia, Israel wawe na ufahamu wa kugundua mambo ambayo yanatokea. Asifiwe Bwana Yesu. Ndio sababu tunaambiwa tujifunze kwa mtini, tujue majira ya leo ni majira gani, mambo yanayotokea leo ni mambo gani, yametokeaje na tutajipanga vipi. Lakini ngoja nikwambie hivi, Bwana Yesu ameisha tangulia kusema hivi, ikiwa mamlaka iko hapa duniani, ikiwa ushurutani au ufalme au iwe juu mbinguni, anasema ameitiisha. Kutiisha ina maana iko chini ya uwezo wake. Kwa maneno mengine ni kwamba vile ameikanyaga yote. Sasa anasema nini? Haya mamlaka na uwezo wa kutiisha aliuacha. Aliuacha kwa makusudi kabisa. Ameuacha kwa ajili ya kanisa. Sasa kanisa lina wajibu wa kujifunza tulitokea wapi, nasi tumefikaje, alafu tujifunze kwa mambo ya leo kanisa litaishi vipi. Ndio sababu tumepelekwa hapa tujifunze kwa mtini. Kuna nabii hapa katika Biblia wanawaita manabii wadogo, lakini sio wadogo.
Kuna manabii hapa ni wakubwa kwa kuandika mapema kuliko hata Isaya na Yeremia. Lakini wanaitwa manabii wadogo kwa sababu mambo walioandika hayakuwa marefu tu basi. Sio wadogo kwa sababu walikuwa wadogo wa unabii. Ni kwa sababu waliandika sura ambazo sizo nyingi kama za Isaya, kama za Yeremia, kama za Danieli, kama za Ezekieli. Kwa hiyo waliandika unabii kwa kipindi niseme kwa ukurasa mfupi. Hao Isaya wanaitwa manabii wakubwa kwa sababu waliandika vingi, lakini haimaanishi kwamba walikuwa wazee kuliko wale walioandika unabii kwa maandiko machache. Nataka tuangalie kwa Yoeli, kwa nabii Yoeli, ile sura ya kwanza. Yoeli sura ya kwanza. Naomba ndugu atusomee haraka ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 7.
Soma Yoeli.
Yoeli sura ya kwanza mstari ule wake wa kwanza hadi wa 7.
Tunasoma katika jina la Yesu. Neno la Bwana lililomjia Yoeli mwana wa Pethueli. Tunasoma Yoeli 1 kuanza pale 1 hadi 7. Tunasoma katika jina la Yesu. Neno la Bwana lililomjia Yoeli mwana wa Pethueli. Sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Levukeni enyi walevi, mkalie, pigeni yowe ninyi nyote mnywao.
Fungua kinywa, fungua kinywa. Siri ya waamuzi ni kufungua kinywa. Siri ya waamuzi ni kufungua kinywa. Omba Bwana, omba Bwana afanye ishara. Na tayari amefanya. Omba, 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 omba. Mapenzi ya Bwana yafanyike kwetu jioni ya leo. Oh, hallelujah. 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 Asante Yesu. Asante kwa makofi kupita. Asante kwa miujiza yako. Asante kwa ishara zako. Asante kwa kuona. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Injili ni wokovu, Injili ni ushindi, Injili ni uwezo, itangaziwe. Itangaziwe pote kwa mtu yeyote na mahali popote na saa yote Injili. Injili ni Injili ya Bwana. Injili ni ushindi, Injili ni uwezo, itangaziwe. Ulimwengu wapotea kwa ukosefu wa maarifa, niacheni niende nikahubiri Injili. Injili ni wokovu, Injili ni bendera ya ushindi, uwezo, itangaziwe. Yesu alisema, endeni ulimwengu mkafanye watu wanafunzi wangu. Mnangoja nini? Injili ni neno. Injili ni ushindi, Injili ni uwezo, itangaziwe. Iwe kwa Wayunani au kwa Wayuda, kwa yeyote anayemwamini, hubirini neno. Injili ni wakati ufao na usiofaa. Injili ni uwezo, itangaziwe. Na sitaionea haya hiyo Injili, ni uwezo unaonipa nguvu. Niacheni huru, Injili ni hubiri neno. Injili ni ushindi, Injili ni uwezo, itangaziwe. Siwezi kuitika, siwezi kuitika.